Hebu nielezee hiyo story ni story gani?
Story yenyewe inaenda hivi bro. Kuna kijana fulani hivi mfupi mfupi kidogo, mnene, yaani mnene lakini sio mnene sana vile. Alafu nani brown brown tu hivi, anapenda alinyoa box, anakaa yuko na nywele kubwa hivi, kamba atakusonga rasta kamba hivi vipi. Ya sasa huyo kijana maisha yake yako mahakamani sana sana.
Huyo kijana unamjua jina lake?
Huyo kijana si ni ule bro wako mwenyewe watembea naye
Charles.
Naam.
Nilikuwa nataka tuongee kidogo kaka yangu, kwa sababu kuna habari ambazo nazipata huko mtaani kwamba wewe unavuta bangi alafu unashirikiana na waizi ambao wanaiba vitu kwa watu wengine. Hizi habari nimezipata sasa, ndio nilikuwa nataka tujue hizi habari ni za kweli ama watu tu wanakuongopea brother.
Brother, nani amekwambia hiyo story ya kuwa mimi ni mwizi wala naiba mtaani?
Huyo mtu mwenye ameniambia mimi hata sitakutajia, lakini nilikuwa nataka nijue ni kweli ama ni uongo.
Huo ni ushirikina. Mimi sijafanya hicho kitendo kabisa. Hata kama unaambiwa maneno ni watu ambao unaweza kuyaweka kwa akili unione mbaya, mimi siyajui hayo maneno hayo. Na tena nataka nijue yule ambaye amekwambia. Mimi nami naweza kwenda kumuuliza umeniona wapi nimeiba? Wala umeniona wapi niko na watu ambao ni mateja wala niko watu ambao ni waizi wenzangu ni nani?
Sasa ukisema ni ushirikina inamaanisha nini?
Wewe maneno yenu mimi siyajui.
Na maana sasa hivi nimekuwa mimi ni mshirikina, si ndio?
Wewe unaambiwa kitu na alafu nakuja wewe bado unaniuliza mimi nimeenda kuiba wala nimeenda kupora mali.
So ajua kaka, mimi nataka ujue kitu. Watu wanasema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi liko njiani. Leo utasema hayo maneno siyajui, lakini kesho yakitokea, ndugu yako ni nani ambaye anaweza kusaidia?
Oya kaka, mimi nimekuambia. Mimi siwezi nikarudia tena. Mimi sijafanya hizo vituko. Sasa kama kuna mtu ambaye nakwambia mimi naiba, oya tutashikanani tu.
Basi sawa, mimi sitakufuatilia sana, lakini asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Mimi nakwambia kaka.
Mtu kana sema akunjike kwa kiuno hivi. Mimi siyajui kaka.
Ni sawa, ni sawa. Mimi nimekuitia hayo tu. Kama pengine hauna hayo mambo ni sawa, lakini mimi venye ninajua mwenye aliniambia hawezi akanidanganya, na bado nitaendelea kukuchunguza mpaka nijue, kwa sababu wewe ni ndugu wangu na sitaki upotee.
Mimi nimekwambia sijafanya.
Hapo.
Kwani kaka ameambiwa stori gani ambazo huko mtaani? Hata sasa ananiita ananiambia mimi naiba wala mimi ni mwizi. Naona huyu kaka huyu. Nataka kujua kiundani wangu. Mwache ambiwe mambo tu mastori ambayo hayaeleweki. Lakini wakati yeye ikija kumshika vizuri huyu, mimi sitaki kuambiwa mambo ambayo siyafanyi, baadaye mtu ananiambia nitafanya sasa.
Charles,
No.
jana ulikuwa wapi kwani jana?
Jana nilikuwa nimeenda kwa rafiki huko juu.
Oh. Na umerudi saa ngapi?
Nimerudi kama saa 2.
Sawa.
Kuna nini kaka kwani?
Utajua tu kaka.
Huyu kaka akaona nini kwani huyu? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Huyu kaka kuna watu ambao wanawapatia maneno mengi kweli huyu. Sawa, kama nitajua mimi niko sawa, niko hapa hapa. Nitaona kama ambacho naambiwa nitajua. Hata sielewi maana. Kaka kila kilala kufika kesho naambiwa kuna mambo fulani.
Wa vipi?
Poa poa za masiku.
Mimi niko fresh tu.
Pia mimi niko poa tu, sijui wewe, niambie.
Mimi niko fresh rafiki yangu. Naona unapapenda sana hapa mahali wewe. Maana kila nikija hapa nakupata uko hapa.
Mimi napapenda hapa rafiki yangu kwa sababu hata sehemu yenyewe imetulia na pia sina ugomvi na mtu, ndio maana napenda hii mahali, napunga baridi vizuri, niko hapa basi nimetulia tu kama unavyoona, ila
Ah.
sijui kama umekuja na mazuri gani. Alafu pia kuna vitu ambavyo mimi nitakuelezea, kama vitakuridhisha sawa, vitakuridhisha pia itakuwa ni vizuri, utaangalia wewe mwenyewe, alafu utaangalia sasa tutafanya nini.
Unajua saa hii tuko na wiki moja saa hii tangu tuonane mimi na wewe. Lakini hatujawahi ulizana majina. Sasa nimekuwa tu nikisema niko na rafiki yangu, niko na rafiki yangu, lakini sijakujua jina lako na hata wewe haunijui jina langu.
Ndio, ni kweli.
Sasa hebu tufahamiane kwanza.
Sawa, haina shida ya kufahamiana, ila anza wewe, jina lako nasikia unaitwa nani?
Bro, mimi naitwa Samuel. Watu wote wananijua kwa jina la Samuel na hilo ndio jina langu. Sasa sijui na wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Moha, hilo ndilo jina langu linalofahamika nalo.
Ah.
Yeah.
Okay. Ulikuwa kuna issue gani?
Mimi niko na issue kwa sababu kukuita hapa nilikuwa niko na story ambayo nilikuwa nataka nikwambie, lakini sasa story ya yenyewe ni kwamba haipendezi, haipendezi kabisa hiyo story. Hata mimi mwenyewe huwa nikikaa naifikiria, nitafakari, alafu nikiangalia hivi nakuta ni kama yani sio sawa kabisa hiyo story yani.
Hebu nielezee hiyo story ni story gani?
Story yenyewe inaenda hivi bro wangu. Kuna kijana fulani hivi mfupi mfupi kidogo, mnene, yani mnene lakini sio mnene sana vile. Alafu nani brown brown tu hivi, anapenda alinyoa box, anakaa yuko na nywele kubwa hivi, kamba atakusonga rasta kamba hivi vipi. Ya, sasa huyo kijana maisha yake yako mahakamani sana sana.
Huyo kijana unamjua jina lake?
Huyo kijana si ni ule bro wako mwenyewe watembea naye?